Ilikuwa ni hali mbaya mpaka wanatusaidia majirani.
Na nashukuru wananchi. Nafikiri sijui niseme nini, nashinda hata la kusema.
Sasa jukumu hili kuanzia leo litachukuliwa na Tulia Trust.
Nashukuru kwa maombi yenu. Nashukuru Mungu msaidie. Kwa maombi yenu ndio nashukuru sana. Asante sana. Yaani hapa nifikia pa mwisho. Nafanya vibarua hivyo hivyo ndio nalisha watoto. Nikitoka kwenye kibarua nanunua nguo, nanunua madaftari. Naendelea kuishi hivyo hivyo. Mungu nisaidie, aendelee vizuri, kaendelee vizuri na masomo. Na nashukuru wananchi. Nafikiri sijui niseme nini, nashinda hata la kusema.
Kwa hiyo nilivyomaliza form 4 hapa ndio ikaja tatizo sasa, bibi akashindwa uwezo kabisa wa kuweza kuniendeleza niingie form 5, kwa sababu mimi nahitaji form 5 ni gharama. Kaka naye pia kule chuoni naye pia ni gharama, chakula, ada nini anashindwa. Kwa hiyo hapo ikawa ni tatizo sasa. Je, ndaendaje form 5? Lakini ni kupitia jamii yangu pale mabalozi, viongozi, nawashukuru sana viongozi wa pale mtaa, wajumbe, mabalozi, nawashukuru sana kwa sababu wameplay part yao kubwa sana kuweza kunisaidia mimi mpaka kufika hapa. Kuwa hali ya kula pia ilikuwa ni mbaya. Hali ya mahitaji mengine kama mavazi ilikuwa ni hali mbaya mpaka wanatusaidia majirani. Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu ameplay, kwa sababu viongozi kama hawa ni wachache sana Tanzania, ni wachache mno. Kwa sababu pia kwa hiyo namshukuru sana mbunge kwa kuweza kunisaidia kwa sababu yani ni wachache sana Tanzania. Kwa hiyo namshukuru sana Spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, namshukuru sana na mimi pia naamini Mungu ndiye atanisaidia tu huko mbele, atanisaidia na mimi lazima nisaidie watu kwa sababu na mimi najua shida za watu wanapitia nini.
Leo hapa tumekusanywa na jambo la heri. Heri gani? Heri kwamba wana ubalozi wa Lameck, wana mtaa wa Mwasote, wana kata ya Itezi. Michango ambayo mmeitoa kwa familia hii, kwa chakula, kwa mavazi, kwa hali, kwa fedha ili waweze kwenda shule, tunawashukuru sana. Sasa jukumu hili kuanzia leo litachukuliwa na Tulia Trust. Kwa hiyo sisi tutachukua jukumu hilo, lakini haimaanishi sasa kama mwingine na yeye anacho kwamba sasa ndo aseme si walisema anakuja wale, mbona hawa hawajanywa chai? Ah, ukiona hawajanywa chai wape mkate. Labda na sisi tutakuwa tumepitiwa, ukikuta sukari hamna wewe wapelekee. Lakini lile jukumu la kiujumla kabisa ya mahitaji yale makubwa makubwa Tulia Trust itachukua leo. Kwa maana hiyo hakutakuwa tena na ule uratibu ule wa kusema tunahitaji michango, jamani, huku kuna njaa, ehe, ile taarifa ile itakuwa inatujia sisi kwamba jamani, mlileta chakula, muda umeshaisha, umepita, ukuleteni na kitakuja. Anaitwa Nature na yeye maana amefaulu, kwa hivyo anatakiwa kwenda kidato cha 5 na cha 6. Sasa sisi tumechukua jukumu, ameshanunuliwa vifaa, kila kitu kinachohitajika shuleni atakabidhiwa, kila kitu kinachohitajika shuleni atakabidhiwa. Na jukumu hilo kwa sababu tumeshalichukua sisi, mahitaji yake yote yatakayokuwa yanahitajika mpaka amalize elimu yake tunachukua sisi kama Tulia Trust.